Ile familia, kuwa mtu wa kwanza kuhurumiwa na ule mji, kuwa mtu wa kwanza kuhurumiwa na Yesu. Yesu amefika katika kijiji chenu, anahurumia ule mji. Ule mama akasimama akiwa na kilio kingi. Ule mama alikuwa amefika mwisho, lakini Yesu akakubali kusimama na kusikia kelele ya yule mama. Haijalishi una kilio cha miaka ngapi, haijalishi una mzigo kiasi gani katika maisha yako, kama Bwana amefika, kama Bwana amefika, kama Bwana amefika, kama Bwana amefika na amehurumia mji na amemhurumia yule mama, na akasema yule mama akamwambia, huwezi kulia tena. Baba, nakuheshimu kwa sababu ya siku hii, na kuinua Bwana kwa sababu ya mchana wa leo. Asante kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa ajili ya roho za watu wako ziko mahali hapa. Asante Mungu wangu Baba, hata kwa ajili ya wale wametoka Nairobi, umewalinda. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Hakuna siku ambayo utabadilika, Mungu wangu. Leo mtakatifu, ninakuinua hata asubuhi ya leo. Nashuka chini kwa ajili ya mji huu, nashuka chini kwa ajili ya Taita Taveta. Bwana wa majeshi, mioyo ya watu wako imechoka, wameshindwa. Limini venda babonia bala san liminta pinte velo vagle. Bwana, ukawape ufahamu, wasije wakakuwa kama vile ulizungumza na Ezekieli kwamba nabii alikuwako na alipoondoka wakasema kumbe kulikuwa na nabii hapa. Bwana, fungua maisha yao, fungua mioyo yao, hata wale walio mbali na karibu, Bwana ukafungue mioyo yao. Kuna wale walio na dhiki mbalimbali, Bwana ukashuke katika mji yao. Wengi wako katika vitanda Baba za shida, Baba ukaingie kati, Baba ukaponye magonjwa ya kila aina. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nainua serikali yetu kila mahali, kona zote. Baba, tunaomba amani yako ikaonekane. Kila maroho za kumwaga damu, maroho za vita, tunakamata madhabahu zao na kuachilia moto wa Mungu, na wakatawanyike kila mahali wako wanapopanga mipango ya kumwaga damu, katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, ninakuheshimu kwa sababu unastahili sifa. Asante Mungu wetu, na ni katika jina la Yesu, na mtu aseme amen.